Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ama leo tutazungumzia kwa kifupi sana matatizo ahamu shi, matatizo muhimu sana katika majambo haya, nayo ni matatizo ya fibroids, uvimbe katika fuko la uzazi. Uvimbe ni maradhi mabaya, uvimbe ni maradhi ambayo yanasababisha saratani, na saratani ndio kifo chenyewe. Allah atusaidie, aturehemu, atuokoe, atuwezeshe kuepukana na maradhi haya. Lakini pia tatizo la uzazi pia kwa kina mama, tatizo la uzazi pia kwa kina mama hili lipo sambamba na haya mambo ya uvimbe uvimbe. Tumewatengenezea baadhi ya dawa ambazo mashallahu khairi, yule ambaye hana uzazi Allah atampa uzazi, lakini yule ambaye ana uvimbe basi tamuonesha dawa zake za uvimbe. Kwanza tukianza dawa zile za uzazi, ni dawa mbili tu, sihria shiqiyu poda. Kama uzazi umefungwa na majini, basi inshallah atumie hizi dawa hizi, lakini pamoja na hii kuweka sawa hormone balance inaitwa Anjabat. Anjabat manake amejifungua. Hii ni fi'il madhi, ishajifungua. Kwa hiyo inshallah na huyu atakuwa ni mwenye kujifungua salama salimini, dawa hii hapa. Lakini pia kuna watu wengine wanahangaika na kesi hizi za uzazi lakini pia na mauvimbe. Uvimbe bwana, leo dawa hizi zimezidi za uvimbe, ziko pisi nne. Dawa ya kwanza ya uvimbe ambayo pia inatibu matatizo muhimu sana, matatizo ya PID. Kuna mpingi ndani yake. Mpingi unasaidia sana wanawake wenye kutokwa na harufu mbaya kwa sababu matatizo ya PID, joto vimbe, lakini pia kwa sababu ya urinary system, uchafu wa mkojo uliokithiri, na hii inaambukiza. Kwa hiyo pia wake zetu, dada zetu, mama zetu ambao wana taathira hiyo, hii Atikun ni dawa nzuri, na hapo hapo pia inasaidia hata mambo ya allergy za ngozi na allergy zote. Ile mtu ambaye hali nyama hali chochote, inshallah biidhnillah amweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Huku kameramani ameshangaa kidogo, hii mic hajanionyesha. Jazahullahu khair, ahsana aljaza wa jazaan tayyib. Sasa kupitia jambo kama hili, barakallahu fikum, hii.